Ni Ijumaa leo tarehe 12 Januari mwaka 2018. Mimi ni Floranducha, karibu kwenye jarida kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani. Tulionao leo jaridani ni kwamba watu 61 wamefariki dunia na wengine kwa mamia wameathiriwa na ugonjwa unaojulikana kama listeriosis au listeria unaosababishwa na bakteria nchini Afrika ya Kusini. Tutaelekea huko Tunisia ambapo maandamano yanaendelea kushika kasi. Sasa Umoja wa Mataifa unatoa halahala kwa serikali ya nchi hiyo kufuatilia wanayoyadai. Pia tutaangalia maendeleo yanayoendelea nchini Somalia. Leo uwanja wa ndege wa Garowe ambao ulifungwa kwa takriban miaka 15 umefunguliwa kwa msaada wa shirika la wahamiaji wa Umoja wa Mataifa IOM. Tutakuwa na makala leo inatoa wito wa kuhakikisha hakuna biashara ya kuuza watoto na hususan wasichana katika ndoa za utotoni. Basi ungana nami, tunaendelea moja kwa moja. Naam, tunaendelea na jarida letu, nawe mfuatiliaji wetu kupitia YouTube channel yetu UN News Kiswahili. Basi tuanzie barani Afrika. Nchini Afrika ya Kusini leo hii shirika la afya ulimwenguni WHO limesema watu 61 wamefariki dunia na wengine zaidi ya 700 wameathirika na mlipuko wa mgonjwa unaojulikana kama listeria. Ugonjwa huu unasababishwa na bakteria. Tupate taarifa zaidi na Selina Cherobon.
Kwa mujibu wa WHO, mbali ya vifo, jumla ya visa 748 vimethibitishwa maabara hadi sasa. Ni ugonjwa ambao unasababishwa na vijidudu aina ya bakteria vinavyopatikana kwenye vyakula vitokanavyo na mifugo, matunda na mboga mboga. Bakteria hao humwathiri binadamu kwa kula vyakula hivyo vikiwa vibichi, havikuchemka au havikuwa vizuri kama vile maziwa, nyama, matunda na mboga za majani. Dalili za listeria ni pamoja na kuhara, kutapika na homa. Kupitia msemaji wa WHO Christian Lindmeier, mlipuko huu wa listeria Afrika Kusini ni mkubwa kabisa kuwahi kutokea duniani na kwamba wadudu hao ni wa bakteria.
Can affect anybody, but especially those who have a low immune system.
Wanaweza kumwathiri mtu yeyote, lakini zaidi wale walio na kinga hafifu mwilini.
So infants are very often a high target of this bacteria.
Hivyo watoto mara nyingi ndio waathirika wakubwa, na watoto wachanga ni karibu asilimia 40 ya waathirika wote.
Newborns are about 40% of the infected people.
Ameongeza kuwa ugonjwa huo unachukua muda mrefu kubainika na hivyo.
This is the big challenge we face in this situation.
Hii ni changamoto kubwa tunayokabiliana nayo.
It is important to cook your meat, your food.
Ni muhimu kupika vizuri nyama, chakula chako.
Be careful with unpasteurized dairy products, and especially people, the populations with a weak immune system or pregnant mothers, the elderly, people living with HIV, people living with cancer are at high risk, and they should be especially careful of how they process their food and what they eat.
Uwe makini na maziwa yasiyochemshwa, na hususani kwa watu wenye kinga hafifu au kina mama wajawazito, wazee, watu wanaoishi na HIV na watu wenye saratani wako katika hatari. Wawe makini na jinsi wanavyoandaa chakula chao na nini wanakula.
Maeneo yaliyoathirika zaidi ni Johannesburg, Gauteng na Pretoria. Nchi zingine ambazo zimewahi kupata mlipuko huo ni pamoja na Marekani mwaka 2011 na Italia mwaka 1997.
Bado tunasalia barani Afrika. Sasa tunaelekea Afrika Kaskazini, huko Tunisia, ambako leo ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa imetoa wasiwasi wake kuhusiana na maandamano ambayo yamekuwa yakiendelea nchini humo, lakini vilevile hatua zinazochukuliwa na serikali na nini kinachofanyika. Na inasema serikali ya Tunisia inatakiwa kuchukua hatua kuhakikisha uhuru wa watu unalindwa. Tupate taarifa zaidi na Siraji Kalyango.
Kwa mujibu wa msemaji wa ofisi hiyo Rupert Colville, hofu yao ni kuhusu idadi kubwa ya watu wanaokamatwa katika maandamano hayo ambao wamepelekea watu 778 kukamatwa tangu Jumatatu, kati ya hao 200 wakiwa ni wale wenye umri ulio kati ya miaka 18 na 21. Msemaji huyo ametoa mwito kwa wahusika nchini Tunisia kuhakikisha kuwa watu hawakamatwi kiholela na kwa wale wote wanaokamatwa haki zao zote zinaheshimiwa. Aidha, amesema kuwa watawala nchini Tunisia ni lazima wahakikishe kuwa yeyote yule anayetimiza haki yake ya kujieleza pamoja na uhuru wa kukusanyika hazuiliwi kwa kufanya hivyo. Pia amesema kuwa wakati huu ikiwa inasubiriwa kuadhimisha mapinduzi ya mwaka 2011, yaani Januari 14, ni jambo la umuhimu sana kuwa waandamanaji wanafanya hivyo kwa njia za amani. Bwana Colville anatoa mwito.
We understand, of course, that there has been looting, vandalism, violence, including damage to police stations and shops.
Tunajua kwamba kumekuwepo na vitendo vya uporaji mali pamoja na uharibifu wa vituo vya polisi na mali za umma.
And we call on all those streets to exercise restraint, to be calm.
Tunatoa wito kwa waandamanaji wote walioko mitaani Kuweza kutumia haki yao ya kuandamana katika hali ya utulivu ili kuepusha uvunjifu wa amani.
Authorities must ensure that those exercising their rights to peaceful expression and assembly are not prevented from doing so.
Na punde tutakuletea makala. Leo ni siku ya Ijumaa, huwa makala yetu inaambatana na burudani lakini na ujumbe maalum. Leo tunamulika swala la uuzaji haramu wa watu na hususan kwa wasichana ambao wanauzwa kwa ajili ya kuingia kwenye ndoa za utotoni. Basi usiende mbali.
And influence your work. As before I deliver my
Naam, unaendelea kufuatilia jarida letu kupitia YouTube channel yetu UN News Kiswahili. Mimi ni Floranducha. Na sasa tuelekee huko nchini Somalia kwenye jimbo la Puntland. Baada ya miaka 15 ya kufungwa kwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Garowe, hatimaye umefunguliwa na kuanza kufanya kazi. Na hii ni kutokana na msaada mahususi kutoka kwenye shirika la Umoja wa Mataifa la uhamiaji IOM. Maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hii tuyapate kutoka kwa mwandishi wetu John Kibego.
Uwanja huo unapatikana katika mji mkuu wa jimbo hilo, Garowe. Utawala wa Puntland ndio uliongoza shughuli za kukarabati, huku shirika la uhamiaji la IOM likipiga jeki juhudi hizo kwa ushirikiano na serikali kuu ya Somalia pamoja na wadau wengine wa kimataifa. Katika sherehe ya ufunguzi wa uwanja huo, mkuu wa shirika la IOM ofisi ya Somalia, Diane Esten, amesema kuwepo kwa uwanja wa ndege unaofanya kazi biashara mjini Garowe ni moja ya hatua nzuri kuelekea mustakabali bora wa uhamiaji, kuwezesha kurahisisha shughuli za kuingia na kutoka, sio tu katika jimbo la Puntland, lakini pia Somalia nzima kwa ujumla. Naye naibu waziri wa masuala ya safari za ndege pamoja na viwanja katika jimbo hilo, Swad Salah Nurm, amepongeza ushirikiano uliopo kati ya serikali ya jimbo la Puntland na serikali kuu ya Somalia pamoja na washirika wao wa kimataifa likiwemo shirika la IOM kwa kufanikisha juhudi za kurejesha upya kazi za uwanja huo wa ndege wa Garowe. Miongoni mwa waliohudhuria sherehe hiyo iliyofanyika wiki hii ni pamoja na vigogo kutoka serikali ya mkoa huo akiwemo Rais wa Somalia Mohamed Abdullahi Farmajo. Wengine ni wajumbe kutoka Umoja wa Ulaya, Benki ya Dunia, Umoja wa Mataifa na vile vile kutoka serikali za Uturuki na Ethiopia.
Na kama kawaida leo ni siku ya Ijumaa, pia huwa tunajifunza Kiswahili. Kwa hiyo sasa ni wakati wa neno la wiki, na neno letu wiki hii ni supu na mwengo. Na mchambuzi wetu ni Onis Gala, mhariri mwandamizi kutoka Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, BAKITA.
Nimezoea kusikia watu wengi sana wakitumia neno supu kwa maana ya kila kitu ambacho kimepikwa katika mahali ya majimaji, hasa hasa samaki, nyama zote ya kuku, ya ng'ombe. Lakini hebu tuangalie, je, ni kila kitu ni supu? Hapana. Katika utafiti ambao nimeufanya, nimegundua kwamba mwengo ni aina ya supu itokanayo na viumbe wa baharini, yaani samaki, pweza, ngisi. Hawa hawana supu, bali ukitaka kuagiza supu yake unasema naomba mwengo wa ngisi au mwengo wa pweza au mwengo wa samaki. Ni sawasawa tu na kusema kwamba naomba supu ya samaki.
Na sasa tupate makala, na anayekuletea leo si mwingine ni Joseph Msami.
Ni mwanamuziki wa mtindo wa kufokafoka kutoka nchini Afghanistan, Sonita Alizadeh, akitoa ujumbe mahususi kwa jamii kukomesha uuzwaji wa mabibi harusi, hapo akiwakilisha wasichana au wanawake. Anaanza kama vile hataki kuimba, ananong'oneza. Anasema ngoja nikunong'oneze maneno yangu ili yoyote asisikie, kwa kuwa anazungumzia kuuzwa kwa wasichana. Sauti yangu isisikike kwa kuwa ni kinyume cha sharia. Wanawake lazima wasalie kimya, huu ndio utamaduni wa mji. Mwanamuziki huyu mwanaharakati kisha anaona kama ni mbwai ni mbwai du, anaachia mistari na kufunguka. Anasema napaza sauti kufidia ukimya wa milele kwa mwanamke, napiga nduru kwa niaba ya majeraha ya kina ya mwili wangu, napaza sauti kwa ajili ya mwili ambao umedhoofika kwenye kizimba, mwili ambao umevunjika kutokana na kibandiko cha bei kilichoning'inizwa.
دور باشم، هیچ بخش ما نمیفروشم حتی مجبور باشم. ولی شما آخ از چی بگم؟ بفهمم بر به دنیا آورده باقت چی بودم.
Binti huyu mwenye umri wa miaka 15 kutoka mji wa Herat nchini Afghanistan anaendelea kuchana mistari akisema wengi wamemwendea kwa hoja ya kutaka kumuoa na anachanganyikiwa, na anaonya jamii kwamba uuzaji wa wasichana ni kinyume na haki za binadamu. Wasichana yaani mabibi harusi wanauzwa na hawapati kamwe fursa ya kuchagua walitakalo.
داریم که حرف بزن و خفه شدم. اونقدر با من حرف نزدیم که محل لحظه بسپرم دست رو خود چه کنم که قابل لمسه. انگار صدا
There are many ways child marriage burns children.
Na katika tukio mojawapo lililoratibiwa na Benki ya Dunia, Sonita amejitokeza hadharani. Hapa anaiambia dunia ya kwamba kuna madhara mengi ambayo yanaweza kuwapata watoto wanapoingizwa katika ndoa za utotoni. Mathalan, anasema zaweza kuteketeza maisha ya watoto, akisema watoto ni watoto tu, hawana uwezo wa kuzaa, hata wakizaa watoto hufa.
Child brides are usually young girls who are
Na anapigilia msumari zaidi ujumbe wake akisema asilimia 50 ya watoto ambao wanazaliwa na watoto hufa hakika.
given 50% of babies born to young girls under 20 years old die.
میشه چه ما شاد باشیم به محتاج به آرامش بر تنها بگذاریم بیزار از آرایش صورتی که بوده هیچ آرایشی در ما نمی
Basi na mimi nakuaga kwa mistari: simama kidete, kemea uuzwaji wa wasichana, komaa, wakikuzidi ripoti mamlaka zitawachana, naondoka studio lakini usije ukanikana.
کوشش ما نهایت خوشبختیه، اما به من نگاه کن چهره من از یاد نبر. کسی که با قرص آب بالا سر شما بود تا سحر. بمیرم و از لطف شما دست پرو، اما نگرانم شما دست کی بسپرم. بمیرم اگه دلتنگ.
Shukrani Joseph Msami, na ambaye pia kama ulivyomsikia naye anajifunza kufokafoka. Haya, pengine aingie kwenye kazi ya muziki wa kufokafoka badala ya kuwa mtangazaji. Basi makala hiyo ambayo ina burudani mahususi lakini na ujumbe muhimu inakunja jamvi la jarida letu kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa. Umekuwa nami Floranducha. Endelea kutufuatilia katika wavuti wetu radio.un.org/sw upate taarifa mbalimbali na pia ujifunze Kiswahili, na usikose kusubscribe kwenye YouTube channel yetu UN News Kiswahili. Asante kwa sasa.